Wakati masuala ya vikwazo vikiongezwa kwa Marekani, liko jambo moja wacha nikufafanulie hapa. Ukraine itakuwa tayari kuanza mazungumzo ya kujiunga na Umoja wa Ulaya katika siku za usoni, waziri wa mambo ya nje wa Poland Rau amesema mjini London akizungumza kwenye mkutano wa kufufua Ukraine 2023. Anasema Ukraine inapaswa kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya haraka iwezekanavyo. Amesema akisisitiza kwamba licha ya mzozo na Urusi, Ukraine imepata maendeleo kwa vigezo vyote. Anasema Ukraine itakuwa tayari kuanza mazungumzo ya kujiunga hivi karibuni. Ikiwa ndivyo hivyo, AU inapaswa pia kuwa tayari mwishoni mwa mwaka huu baada ya ripoti ya kawaida ya upanuzi wa vuli. Mwanadiplomasia mkuu wa Kipolish aliongeza akisisitiza kwamba upanuzi wa AU ni mchakato wa nchi mbili. Ripoti ya Tume ya Ulaya juu ya upanuzi wa AU itatathmini kiwango cha utayari wa nchi za wagombea, ikiwa ni pamoja na Ukraine kuanza mazungumzo ya kujiunga. Hati hiyo itachapishwa mnamo Oktoba kulingana na gazeti la Politico. Kwa sasa Ukraine imetimiza zaidi au chini ya vigezo viwili kati ya 7 vya kuanza kwa mazungumzo. Mnamo Februari 28, 2022, Kiev ilituma maombi ya wanachama wa AU na mkutano wa kilele kwa AU mnamo Juni 23 ukatoa hadhi ya mgombea wa AU kwa Ukraine na Moldova. Muda wa kuanzisha mazungumzo juu ya kujitoa kwa Ukraine katika Umoja wa Ulaya bado haujabainishwa. Hapo awali, waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal alisema kuwa mamlaka ya nchi hiyo ilikuwa na matumaini ya kujiunga na AU ndani ya chini ya miaka miwili baada ya kuzindua mazungumzo hayo yamesemwa. Baada ya kuzindua mazungumzo hayo yamesemwa na Rais Volodymyr Zelensky alikiri kwamba baadhi ya viongozi wa dunia wanaona Ukraine ndani ya AU sio mapema zaidi ya miaka 10. Wakati hayo yakishika kasi katika uwanja wa kivita, kikosi cha wapiganaji wa kundi la Su-34 la Russia la Battle Group West wameshambulia mikusanyiko ya wafanyakazi na zana za kijeshi za kikosi cha kimataifa kwenye eneo la Kupiansk. Msemaji wa kundi la vita la Russia Magharibi Sergei Zabinski amesema Alhamis. Anasema katika shughuli za uendeshaji kwenye mwelekeo wa Kupiansk, ndege zetu za Su-34 wa Battle Group West walishambulia mkusanyiko wa wafanyakazi, silaha kijeshi na vifaa maalum vya jeshi la kimataifa katika eneo la makazi ya Kovsharovka, alisema. Kundi hilo la vita pia limeondoa kikosi cha wafanyakazi na gari la wanajeshi wa Ukraine wanaotumia mizinga na vifaru vya T-72B3 katika mkoa wa Kharkov, Zabinski alisema. Silaha za kikundi na moto kutoka kwenye mizinga T-72B3 kwenye eneo la makazi ya Kislovka, Kotliarovka liliondoa kitengo cha wafanyakazi wa adui kwenye nafasi na gari moja. Zaidi ya hayo, bohari ya risasi imeharibiwa karibu na makazi ya Dvorechnoe katika mkoa wa Kharkov, msemaji huyo alisema. Washington inawajibika kwa kile kinachotokea nchini Ukraine na ni juu ya Marekani kujenga upya nchi hiyo, Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov amesema Jumatano akijibu swali la vyombo vya habari. Utawala wa Marekani unawajibika kikamilifu kwa kile kinachotokea Ukraine, alibainisha wakati akitoa maoni juu ya taarifa ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ambaye alisema mapema Jumatano kwenye mkutano wa ufufuaji wa Ukraine huko London kwamba Urusi inapaswa kubeba gharama ya ujenzi wa nchi hiyo. Anasema ndiyo maana ni juu ya Marekani kujenga upya nchi. Mgogoro wa Ukraine ni matokeo ya juhudi za makusudi za Marekani za miaka mingi za kuunda kitovu cha mivutano katika mipaka yetu, kuigeuza Ukraine kuwa ipinga Urusi. Hapo wanajaribu kupuuza ukweli kwa kuunga mkono upinzani dhidi ya Urusi. Mapinduzi ya kikatiba mjini Kiev mwaka 2014, Washington na mataifa ya Magharibi yalichochea mzozo huo ambao umedumu kwa miaka 9. Sasa Marekani inajishughulisha zaidi katika kuzusha makabiliano, inasukuma jamhuri kwa silaha zenye nguvu na kupunguza mipango yoyote ya amani, mwanadiplomasia wa Urusi alisisitiza. Anasema hiyo tu, wakati bado inawezekana kulipa nyumba zilizoharibiwa kwa msaada wa silaha za Marekani, basi Washington inatathminije maisha ya watu wasio na hatia? Je, Marekani itamalizaje hesabu na Ukraine ambao wanaendesha gari katika mashambulio ya mbele ya kizembe katika kile kinachoitwa kukera leo? Mkutano wa pili wa urejeshaji wa Ukraine ulifunguliwa Jumatano kwenye mji mkuu wa Uingereza. Kulingana na Waziri Mkuu Rishi Sunak, zaidi ya wageni 1000 kutoka nchi 61 na wawakilishi kutoka NGO na wafanyabiashara waliweza kuhudhuria mkutano huo wa siku mbili. Wakati hayo yakiendelea, wacha nikupeleke katika uwanja wa kivita. Wanajeshi waliteka tena ngome kadhaa muhimu karibu na Novomikhailovka na vikosi vya Kiukraini vimepata hasara kubwa, mkuu wa Chechnya Ramzan Kadyrov amesema. Anasema vitengo vya mashirika ya Kiukraini NATO yanapata hasara kubwa katika safu nzima ya ushiriki, alisema kwenye Telegram. Hivi sasa askari wa vitengo vya mashambulizi ya kitengo cha 20 cha walinzi wamechukua tena ngome kadhaa muhimu karibu na Novomikhailovka ambayo imefungua nafasi kubwa ya ujanja kwa kitengo cha operation maalum cha Akhmat.
Alisema kuwa wapiganaji wa kitengo hicho walikuwa wakiendelea kusokota sehemu yao ya mbele na kuharibu ngome za adui na vifaa vya magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Ombi la Ujerumani kwa Uchina kuhusu vita vya Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameiomba China kutumia ushawishi wake kwa Russia kusaidia jitihada za kukomesha vita nchini Ukraine. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na waziri mkuu wa China Li Qiang, Scholz amesema kwa mara nyingine tena, nimeiomba serikali ya China kutumia ushawishi wake kwa Russia kuhusiana na vita vya Ukraine. China ina jukumu maalum sana kama mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Hii ni pamoja na kwamba China ilitangaza hapo awali kuwa iko tayari kusaidia juhudi za kumaliza mzozo wa Ukraine kwa kuwasilisha mpango wa amani wenye vifungu 12. Lakini nchi za Magharibi hasa Marekani ndizo zinazoendelea kupiga ngoma ya vita huko Ukraine kwa kukataa mpango wa amani wa China. Ombi hili la kansela wa Ujerumani kwa China kusaidia kutatua mzozo wa Ukraine linaonyesha kuwa Umoja wa Ulaya, haswa nchi muhimu za bara hilo, zinasumbuliwa na matatizo makubwa katika kuendeleza vita nchini Ukraine na zina wasiwasi kwamba upinzani dhidi ya vita hivyo katika nchi za Ulaya unaongezeka zaidi na unaweza kuwa na athari mbaya sana kwa shughuli za vyama tawala, ikiwa ni pamoja na huko Ujerumani. Abulfaz Zohrevand, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema nchi za Ulaya ikiwa ni pamoja na Ujerumani hazikufikiria kuwa mzozo wa Ukraine ungeendelea kwa muda mrefu. Anasema zilidhani kwamba himaya na misaada ya pande zote ya nchi hizo kwa Ukraine ingeilazimisha Russia kusalimu amri, lakini gharama kubwa za vita vya Ukraine kwa nchi za Ulaya zimezilazimisha kuipigia magoti China ili itumie ushawishi wake kwa Russia na kuokoa Umoja wa Ulaya kutoka kwenye kinamasi cha vita vya Ukraine. Ukweli ni kwamba nchi za Magharibi haziko tayari kutumia nafasi ya China kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa mgogoro wa Ukraine kwa sababu zinaona kuwa suala hilo litaimarisha hadhi na nafasi ya China kimataifa. Hata Umoja wa Ulaya, hasa Ujerumani, unahisi kwamba umetumbukia katika mtego wa Marekani katika mgogoro wa Ukraine. Kwa msingi huo, unajaribu kutumia njia zote zinazowezekana, hata kwa kumpigia magoti mpinzani wake mwenye nguvu wa Mashariki kwa ajili ya kujinasua kwenye mtego huo. Hamu iliyoonyeshwa hivi majuzi ya Russia ya kufanya mazungumzo kuhusu mgogoro wa Ukraine imezifanya nchi za Ulaya zitambue kwamba Marekani ndiyo inayochochea kuni katika moto wa vita vya Ukraine kwa kusisitiza sera zake za kujitanua na za kibeberu. Shi Fengli, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema China inafuatilia kwa dhati sera ya kurejesha amani katika kanda hiyo na hadi sasa imewasilisha mpango wake wenye vipengele 12 kwa ajili ya kutatua mgogoro wa Ukraine. Hata hivyo, kutokana na uchanganuzi usio sahihi, nchi za Magharibi zimeituhumu China kuwa inaunga mkono Russia na kupuuza mpango wake wa amani. Pamoja na hayo, kadiri muda unavyosonga mbele, nchi hizo za Magharibi zimeonyesha kwamba haziwezi kuendeleza mgogoro wa Ukraine. Kwa vyovyote vile, kansela wa Ujerumani ameiomba China kutumia ushawishi wake kwa ajili ya kutafuta mzozo wa Ukraine, ili hali hapo awali alidai wakati wa mazoezi ya kijeshi ya NATO kwamba wanachama wa shirika hilo wamejipanga kikamilifu kukabiliana na tishio lolote kutoka Russia. Allah kulihali, kwa kutilia maanani nafasi na mchango muhimu wa China kimataifa na athari haribifu za kiuchumi na kifedha za vita vya Ukraine hasa kwa nchi za Ulaya, nchi kama Ujerumani imeelewa ukweli kwamba sambamba na kuthibitisha nafasi ya China, inapaswa kuiomba ifanye juhudi za kutatua mgogoro wa Ukraine ili zisizame na kutumbukia zaidi kwenye kinamasi cha vita vya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tuendelee. Kumbuka hayo yakiendelea, hivi karibuni mwanadiplomasia wa ngazi ya juu wa China alisema kuwa uhusiano wa nchi hiyo na Marekani umefika kwenye kiwango cha chini kuwahi kushuhudiwa katika historia na kutahadharisha kuwa hali hiyo haina maslahi kwa nchi yoyote ile. Ilikuwa ni kauli ya Qin Gang, ambaye huyu ni waziri wa mambo ya nje wa China, aliyenukuliwa na televisheni ya taifa ya nchi hiyo akibainisha hayo kwenye mazungumzo yake na waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani Antony Blinken aliyekuwa ziarani mjini Beijing. Kwingineko, inaelezwa kwamba kusambaza silaha kwa Ukraine, Marekani inaondoa umwagaji damu na kusababisha vita vya tatu vya dunia. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov amesema Jumatano akijibu swali la vyombo vya habari. Anasema kinachoshangaza zaidi ni urais wa Marekani kufuja pesa kwa wateja wa Ukraine. Alisema Pentagon inaweza kumudu kuzidi gharama ya vifaa vya kijeshi vilivyotolewa kwa Kiev, ikikosea hesabu yake kwa dola bilioni kadhaa.
Antonov alinukuliwa akisema kupitia vyombo vya habari vya ubalozi huo. Anasema wakati fedha zisizo na kifani zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa silaha kwa utawala wa Kiev, mataifa masikini zaidi barani Afrika, Amerika Kusini na Asia yameachwa bila tahadhari. Kuna maeneo kwenye sayari ambapo watu wanakufa kwa njaa. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa yanaona kuwa ni jambo la dharura zaidi kurefusha muda wa umwagaji damu na kuchochea vita vya kidunia vya tatu kupitia ushiriki wa nchi za Magharibi katika mzozo huo. Naibu msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Vedant Patel alikiri mapema alipoulizwa juu ya hatari ya kuongezeka kwa mzozo wa usambazaji wa vifaa kwa Ukraine kwa idhini ya Magharibi na Washington ya kuwasilisha ndege za F-16 kwamba mkakati wa Magharibi katika kutoa msaada wa kijeshi kwa Kiev unamaanisha kuongeza usambazaji wa silaha kwa jeshi la Ukraine. Hapo awali msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema akitoa maoni yake kuhusu usambazaji wa silaha za Magharibi kwa Ukraine katika mahojiano na RT kwamba operesheni maalum ya kijeshi ilianza kama kuhakikisha usalama wa Donbas, ingawa imekuwa vita na Magharibi ya pamoja kwa sasa. Kwingineko ni kwamba licha ya ukweli kwamba miamala mingi chini ya makubaliano ya nafaka ni ya kibiashara, madhumuni ya kimsingi ya makubaliano hayo ni ya kibinadamu, kutaka kudumisha bei ya chini ya chakula ulimwenguni. Naibu msemaji wa katibu mkuu Umoja wa Mataifa Farhan Haq amesema kwenye mkutano mfupi Jumatano. Anasema madhumuni ya kimsingi ya mpango wa Bahari Nyeusi ni madhumuni ya kibinadamu. Ni kweli kwamba shughuli nyingi za nafaka ni shughuli za kibiashara, lakini shughuli hizo za kibiashara husaidia lengo letu la kibinadamu kwa kudumisha kiwango cha chini cha bei ya chakula duniani kwa ujumla, na hasa chini kiwango cha bei muhimu ya nafaka ambayo ni ya msingi kwa utulivu wa kiuchumi wa mataifa mengi ulimwenguni. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema wiki iliyopita alipoulizwa kuhusu mustakabali wa mkataba huo wa nafaka kwamba sehemu ya Ukraine ya mkataba wa nafaka imegeuzwa kuwa mradi wa kibiashara na karibu 3% tu ya nafaka inaweza kutumwa kwenye nchi masikini zaidi. Zaidi ya hayo, hali na sehemu ya makubaliano ya kifurushi kuhusu mbolea ya Kirusi na chakula haikuendelea hata kidogo. Mnamo Julai 22, 2022, kifurushi cha hati juu ya usambazaji wa chakula na mbolea kwenye soko la kimataifa kilitiwa saini huko Istanbul. Awali mikataba hiyo ilihitimishwa kwa siku 120. Novemba mwaka jana iliongezwa kwa muda huo huo. Mnamo Machi 18 mwaka 2023, Urusi ilitangaza kurefusha kwa siku 60 kwa mpango huo, ikionya kwamba huu ungekuwa wakati wa kutosha wa kutathmini utekelezaji wa mkataba uliotiwa saini na UN. Mnamo Mei 17, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alisema kwamba makubaliano ya nafaka yameongezwa kwa miezi miwili kuanzia Mei 18.